Taarifa kuhusu ushiriki wa Tanzania katika mkutano wa 26 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Madola, kwa kifupi ya Kiingereza wanaita CHOGM, uliofanyika mjini Kigali, Rwanda kuanzia tarehe 19 hadi 25 Juni mwaka huu 2022. Kwa hiyo ndio tumerejea kutoka Kigali baada ya huo mkutano muhimu sana. Na kama mnavyofahamu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanachama hai wa Jumuiya ya Madola tangu nchi yetu ilipopata uhuru mwaka 1961, na tumeendelea kuwa wanachama hata baada ya muungano mwaka 1964. Moja ilikuwa ni mada kuhusu utawala bora na utawala wa sheria. Chini ya mada hii, ndugu wanahabari wenzangu, mkutano huu ulijikita katika umuhimu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola kuimarisha demokrasia, utawala bora na kuheshimu mipaka kati ya mihimili mitatu ya dola ili kufikia mustakabali wenye usawa kwa wote. Kwa hiyo ajenda hii ilionekana ni muhimu kwa nchi za Jumuiya ya Madola, ikiwemo Tanzania, kwa kuwa nchi zetu zinakabiliwa na changamoto katika maeneo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii zinazohitaji misingi mizuri ya demokrasia, amani na utawala bora kuweza kupata utatuzi wake. Kwa hiyo katika mjadala huu Tanzania ilieleza umuhimu inayotoa katika kanuni za utawala bora na utawala wa sheria tangu tumepata uhuru. Lakini vile vile Tanzania ilisisitiza umuhimu wa Sekretariati ya Jumuiya ya Madola kusaidia nchi wanachama kutekeleza programu za kukuza uelewa miongoni mwa watendaji wa taasisi za umma na binafsi ili kutambua majukumu walionayo katika kuhudumia wananchi ikiwemo vyombo vya habari, na pia kuwa na mikakati ya jinsi ya kuepuka rushwa na vitendo ambavyo vinakinzana na kanuni za utawala bora na utawala wa sheria. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii ilikuwa ni ajenda muhimu na ambayo ilichukua muda katika kila nchi, of course ilikuwa inajieleza, inaelezea mikakati yake, mafanikio yake, lakini pia kueleza changamoto zilizopo katika kisha kwamba kuna utawala bora na demokrasia. Ajenda nyingine na ambayo nasema naye ilitawala mjadala katika kikao hiki ni maendeleo jumuishi na endelevu, kwa Kiingereza ni sustainable development. Kwa hiyo mjadala chini ya eneo hili ulihusu kuhakikisha maendeleo ya kiuchumi yanahusisha vipengele muhimu kuhusu utunzaji wa mazingira na ujumuishwaji wa makundi mbalimbali ya jamii nzima, yani inclusive development. Chimbuko la mada hili ni namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanavyoweza kuathiri mafanikio ya nchi yaliyopatikana kupitia uwekezaji, pamoja na umuhimu wa makundi yote ya jamii kujumuishwa kwenye mipango ya maendeleo ya nchi. Leaving no one behind, kama wanavyosema kwa Kiingereza. Tanzania ilisisitiza umuhimu wa vijana, wanawake na walemavu kujumuishwa kwenye sera za kitaifa na kimataifa katika kutunza mazingira, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kukuza biashara na uwekezaji. Vile vile Tanzania ilieleza ulazima wa nchi maskini zaidi duniani kushirikishwa kikamilifu na kwa usawa kwenye mfumo wa kibiashara wa kimataifa, na pia umuhimu wa nchi zinazoendelea kujengewa uwezo, kupatiwa teknolojia na fedha na rasilimali fedha ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika mkutano mwingine ilikuwa ni wa kuzuia na kupambana na viashiria vya ugaidi. Na unajua hii ajenda nayo ilionekana ni muhimu hasa katika wakati wa sasa ambapo nchi nyingi zimeathirika na vitendo vya kigaidi, na mnajua sisi hata kwenye kanda yetu tuko tunapambana na vitendo vya ugaidi ambavyo vimehatarisha amani na usalama katika kanda yetu.
Kwa hiyo Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Ikulu, aliongoza ujumbe wa Tanzania katika mkutano huu, na mkutano huu ulijadili athari kwa vijana na wanawake kutoka nchi za jumuiya ambayo ni makundi yanayoathirika kwa kiasi kikubwa na madhara yanayotokana na masuala ya ugaidi. Pia mkutano huu uliainisha mikakati kadhaa ya kupambana na changamoto hiyo ikiwemo matumizi ya mifumo ya kidijitali na kupambana na uenezaji wa propaganda za itikadi kali na ugaidi hususan kwa vijana. Tanzania ilishiriki mkutano huu kwa kuzingatia kuwa Sekretariat ya Jumuiya ya Madola imekuwa ikishirikiana na Jeshi la Polisi, magereza na kituo cha kupambana na ugaidi nchini kukuza uelewa na kujengea uwezo vyombo hivyo vya usalama kukabiliana na viashiria vya ugaidi nchini Tanzania na eneo la Afrika Mashariki kwa ujumla.